Akina mama wetu,
Twawashukuru wageni wetu kwa mchango wa.
Akina mama,
Twawashukuru wageni wetu kwa mchango wa.
Akina mama, sote pamoja, akina mama wetu, sote pamoja, tuinue akina mama wetu, Sote pamoja, tuinue akina mama wetu.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Haya, asanteni sana kwa kweli, tuinue akina
Waweze kuimarika kiuchumi. Tunakushukuru sana waziri, tunashukuru sana waheshimiwa hapa akiongozwa na Mheshimiwa Kamket pamoja na PS wetu, mheshimiwa wetu MCA. Tunashukuru sana, hii ni kazi nzuri sana.
Tuinue akina mama wetu,
Twawashukuru wageni wetu kwa mchango wa.
Akina mama,
Twawashukuru wageni wetu kwa mchango wa.
Akina mama, sote pamoja, akina mama wetu, sote pamoja, tuinue akina mama wetu, Sote pamoja, tuinue akina mama wetu.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Haya, asanteni sana kwa kweli, tuinue akina
Waweze kuimarika kiuchumi. Tunakushukuru sana waziri, tunashukuru sana waheshimiwa hapa akiongozwa na Mheshimiwa Kamket pamoja na PS wetu, mheshimiwa wetu MCA. Tunashukuru sana, hii ni kazi nzuri sana.
Wa Tangulbei na kukaribisha hapa leo Tangulbei na wageni wako wote ambao umekuja nao, na bado tunaomba ukuje tena wakati mwingine. Nakumbuka wakati wa between 2017 and 2022 ulikuja pia upande wa Churo, wakuja kutufanyia mchango ya bus ya Churo Girls, AIC Churo Girls. Tulisema asante sana. Unajua mtu kutoka huko Mombasa na akuje express hadi hapa Tiaty. Tunashukuru sana waziri. Na mimi najua in future ukisema jambo waziri, ukisema jambo in future watu wa Tiaty watasimama na wewe. Na mimi najua kwamba utasema, ujue kwamba mimi kama MCA wa Tangulbei nitasimama na wewe wakati. Ya pili waziri, unajua ile wakati tulipigia kura Raila 100% kwa upande huu. I think kama si 100%, 98%. Na tunashukuru baba wakati alienda kuungana na Ruto ili tukapata hizi makazi ambayo mko nayo sasa hizi.
Sisi kama watu wa Tiaty bado tunasimama na baba. Baba akisema tunaingia upande huu, tunaingia upande huu. Mwambie baba tunasimama na yeye hivyo. Lakini Waziri Joho, wakati baba anapata manafasi kutoka hii serikali ya UDA, mwambie akumbuke watu wa Tiaty ambao walisimama na yeye kutoka 2007, 2013, 2017, 2022. Atukumbuke kwa positions mbalimbali ya serikali. Tunashukuru saizi umetuandikia CEO Joseph Kitilit kutoka hapa Churo, ni neighbor hapa Churo. Tunasema asante sana kwa kufanya hiyo kazi. Mimi nilikuwa nafuatilia wakati nikasikia kwamba imefika meza ya CS Joho assign. Ikafika wakati nikasikia kwamba umeassign. Mimi niliruka nikashukuru sana, nilikuwa Kabarnet huko bunge. Wewe zidi kutufanyia kazi namna hiyo, lakini utuletee zingine, sababu hiyo ni ya kwanza kama CEO Tiaty kupata since independence. Tena ya mwisho, kuna harambee ambayo inakuja tarehe 6 mwezi wa 7 hapa AIC Tangulbei, karibu na ile msikiti ulienda leo kuhudhuria. Tunaomba kama CS wetu ambao tunampenda kwamba ukuje wakati ama utume Mheshimiwa Kamket ama utume CEO Joseph Kitilit, itatufikia wakati. Tunashukuru sana, asante.
Wenye walitoka shida. Mimi nilitazama wewe ukiinterview wewe wakati ulikuwa kwa bunge, nikaona mali ulitoka wewe, ulienda kibarua ndio ukasoma. Mimi niliona kitu kwako na nikaona ya kwamba hata mtoto ya Mpokot, mtoto ya mama Mboka, wewe pia utaenda mpaka mtoto yako aitwe kama Joho, aitwe waziri siku moja. Kwani nini?